Hizi hospitali zote ambazo zina production ya vitu wanavyoviproduce, lakini kwa mfano hapa Tumbi fluid mna produce hizi hapa, mnaniambia mna produce chupa 3300 lakini mnatakiwa mfike chupa 7000. Nyinyi wenyewe mnatumia 50% ya mnacho produce, 50% nyingine mnakwenda kununua kule nje. Marufuku. Umeelewa? Waambie na ndugu zako wote, jamani kumekucha, si ndio? Hapa nataka wote mniambie, nyinyi taasisi zote za kanda, za kitaifa, RRH, nani anachukua mchepuo gani wa kuproduce nini? Kama Tumbi wanaweza kuproduce maji na kuokoa hizi milioni 41 ambazo wangezitumia, ina maana milioni 41 hizi zinaweza mara 28 tunaweza kuokoa hela nyingi.
28 mara 28.
RRH zote zije hapa, kanda zote hospitali ziende kokote wenzao wanapoproduce.
Sawa.
Habari ya kununua fluidi, kumbe tunaweza tukazitengeneza, hiyo haipo ndugu. Kama kuna mtu yote anajipanga kwenda kutokufanya haya maagizo ya kuproduce kitu alichokichagua ndani ya uwezo wake ili apunguze gharama, nikija ziara ajiandae kutokuniletea changamoto yoyote inayotaka pesa.
Ndio.
Kule hazina hakuna mti ambao tunachuma tu pesa. Pesa zinazoenda hazina ili zikae vizuri, ziweze kutuhudumia tukizeeka, tufike miaka 90, miaka 100. Tunahitaji kuulinda ule mfuko ufanye mambo makubwa. Ndio tunaandaa miaka 90, na wewe upo kwenye maandalizi ya miaka 90 kwa kuhakikisha unapunguza gharama za uendeshaji hospitali, tunaipunguzia mzigo hazina, ili hazina iweze kuelekeza resources zile kwenye uzee wetu. Sijui mnanielewa wenyewe watu? Kwa sababu mtakapopunguza utegemezi serikalini, sio kwamba serikali itaacha kuwaletea vya kuwaletea, ila mta-address matatizo mengine sasa ambayo pengine yanachukua muda mrefu ku address. Sawa jamani? Kumekuwa na watu mnazuia maiti zisitoke. Hebu jamani, nyie heshimuni maiti. Kwani wewe mmefikaje na huyo mgonjwa toka ameingia kwenye hospitali yako day 1, mlikuwa mna mkataba gani? Unamsave vipi bili zako aelewe, ndugu ajue. Leo jamani bili imefika hapa, ana uwezo ujue, hana uwezo ujue. Hizo arrangement sio ndio uzifanye mapema. Sasa inafikaje kwenye nyumba ya heshima ambako tunatoaga last respect, unaanza kusema mwili hautoki? Mimi nisisikie hicho kitu nchi nzima. Nyinyi mwende mkajipange. Wewe unajua mgonjwa ameingia. Kuna wale watu ambao wanafanya nini? Wanapita kupeleka bili, si ndio hiyo? Msevu mtu bili, utajua uwezo wako kulipa mapema, utabagaini naye, utaweka arrangement naye akiwa mzima, si ndio? Elewe na ndugu zake pale wapo. Sio mtu unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, wewe unakwenda kuleta sinema kule kwenye vyumba vya mochwari. Hiyo mimi nisiisikie, maana nikiisikia nitajua kwamba hukufanya kazi yako. Mimi nisilisikie nchi nzima habari za kuzuia miili ya marehemu kwenye vyumba vya mochwari. Hapana, hiyo inakuwa ni utaratibu mbovu wa management ya financing katika kuwaeleza wauguzaji mgonjwa mapema kuhusu mwelekeo wa gharama, ili mtu ajue mwenyewe hizi nitazilipaje, sitazilipa, basi aombe msamaha mapema. Sawa jamani, tuna social welfare kibao, tunaweza kumscrutiny mtu tukajua mpaka nyumbani kwake profesa. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia ndani ya uwezo wetu. Hii ni diplomasia, Watanzania ni wa kwetu, taasisi ni za kwetu. Ndio maana tunafanya utaratibu wa kila namna kuweza kujiimarisha kwenye kupunguza gharama za uendeshaji ili tuwatendee haki. Hakuna mtu anayependa kwenda mbinguni mbele ya haki mapema kabla yako. Ingekuwa tu siku moja Mungu anatuchukua tu wote iwe siku moja. Lakini unfortunately kuna mmoja anatangulia, kuna mmoja anabaki. Hebu tuache hivi vitu, havileti utu. Sijui umeelewa eh? Tujaribu kudili na hichi kitu, mtutengenezee basi Muhimbili, tufanyeje ili wengine kule waweze kuiga. Mimi nadhani linawezekana. It is good kuangalia uwezo wa mtu from the time to time anapokuwa anapata hizi huduma, kwa sababu kila nikifuatilia mimi nakuja kugundua hivi profesa anakuwa ameenda kule ameunganishiwa bili ya huku, si ndio eh? Na ya kule. Actually bili ya moto sio kubwa sana, si ndio eh? Lakini ina sound sio vizuri sana. Inawezekana haliwezekani? Semeni kwa sauti, linawezekana haliwezekani? Ni hivi, mimi nisikute vifaa vimerundikwa huko RRH kwa jina ya vimeharibika, alafu vinatengenezeka, alafu havitengenezwi, mgonjwa anaharibika kijijini, anapelekwa mpaka Muhimbili kutengenezwa, si ndio eh?
Alafu hivyo vifaa kwa nini havibebi kupeleka kutengenezwa huko? Si mnakabidhiana kwa makabidhiano na serikali? Gari zinakwenda fyu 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 vinarudi kule, stethoscope mbovu, watu wako busy kutaka kununua stethoscope, alafu wanafurahia sana zikishakosekana MSD ili wakanunue nje ya MSD. Suction machine mbovu, sijui inakuja na nini, oxygen concentrator mbovu, mtu yuko busy kwenda kununua. Sijui kitanda kimefanyaje, sijui yuko busy kwenda kununua. Vitu havifanyiwi matengenezo. Ni mpango wa serikali kufanyia matengenezo. Magari yanafanyiwa matengenezo. Mwili wa binadamu unafanyiwa matengenezo. Hivyo vitu kwa nini vinarundikana kule vitengenezwi? Yaani waambie hivi, nisikute, ni jukumu lao kama ni kumuita mtaalamu kutoka Muhimbili aende kule wamulipe posho akafanya assessment ya vile vifaa avitengeneze. Nimeeleweka hapo? Waambie hivi, nataka ripoti ya uharibifu na matengenezo ya vifaa ya kota ya mwezi wa 7 mwaka huu, mwezi wa 8 na mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kota inayofuata. Tuone kama kuna incidences za utengenezwaji wa vifaa. Watu waanze kujiongoza, watu waache kuishi kwa maelekezo. Maelekezo ya nini? Mbona wakiumwa wao wenyewe wabeba kadi zao za bima wanakwenda Muhimbili bila hata rufaa? Sijui unaelewa hapo? Hiyo miongozo ni baadaye. Mimi nisikute vifaa huko vimejazana, mtu yuko bize kuamua kwenda kuvinunua, lakini Muhimbili tuna wataalamu kibao, karakana zipo, wawaite huko, waende huko wawahudumie kama wanavyomwalikaga mtu wa semina. Si wanaalikaga watu wa semina wanalipa posho. Sasa kwa nini wasema? Nafikiri nimeeleweka. Sijui mnaelewa? Tunataka kuona downward trend ya ununuaji wa vifaa. Vifaa tunavinunua kwenda kwenye vituo vipya. Hasa wewe unatakiwa umejenga vituo vipya kule, unataka upeleke vifaa, huyu naye anasema chako kimeharibika. Sasa chako hujakitengeneza. Planned preventive maintenance kwani ikoje?